Wa Mungu, naendelea nilipoishia jana, lakini kabla ya kuendelea, funika macho tuombe. Mwenyezi Mungu, wewe unayejua uhitaji wetu, unafahamu kwa hakika ya kwamba tunahitaji kufahamu habari zako, tunahitaji kukujua wewe, na kama Yohana asemavyo, kwa kukujua wewe tunapata uzima wa milele. Basi utusaidie Bwana, ili hata kwa njia ya vipindi hivi tukujue wewe. Sema nasi kwa lugha ambayo unaona kwamba itatufaa, itatusaidia na itatufanya tusikilize. Kwa Yesu Kristo. Amen. Ndugu zangu, kabla ya kuja kwa Yesu, mataifa mengi hasa yale yanayoishi katika mazingira yenye baridi yalikuwa na utamaduni wa kuadhimisha siku ya kutokea kwa nuru kipindi cha baridi. Mataifa mengi yalisherekea siku hiyo mwezi wa 12, maana mwezi wa 11 ndio mwezi unaoonekana kuwa ni giza hasa. Saa tisa, saa tisa hivi alasiri unaona kagiza tayari kanaingia, saa 10 ndio kabisa, saa 11 saa nyingine unahitaji kutumia tochi. Sema tu kwamba tumshukuru Mungu, nchi nyingi za huku zimeendelea na kwa hiyo mwanga upo karibu kila sehemu. Kagiza hako kanadumu hadi kesho. Kesho yake kama mida ya asubuhi hivi, saa 3, saa 4, bado hali haiwi na mwanga wa kutosha. Kwa hiyo mwezi wa 12, kwa sababu ya ongezeko la theluji ambayo ni nyeupe kama Isaya asemavyo kwenye Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, walikuwa wanapata matumaini kwamba giza halitawameza. Hii ilikuwa hivi kwa sababu kama nchi za Skandinavia kama anavyosema, ambako baridi itokeapo huwa kali, na huko ndiko ambako muda huu ninapofanya hivi vipindi nipo. Kwa wasiofahamu, kukichafuka kwa sababu ya baridi huwa kunakuwa hali ngumu. Labda ngoja sasa nitaharibu mfumo wa nao rekodi hapa na waonyesha kwa sehemu hii baridi inakuwaje. Na wakati huu huu najaribu kupita na kuweka hapa kwa dirisha. Unaona? Kwa hiyo tunaposema kwamba sasa hapa bado haijachanganya sana. Unaona watu wamepaki magari yao hapo, baridi inafunika hapo. Sasa inapokuwa imeganda hali inakuwa ngumu zaidi. Hapa ndo bado ipo tu kwenye mwanzo mwanzo. Kipindi ambacho ikiwa imechanganya sana, unaambiwa kwamba hii theluji inapanda juu mpaka hii bembea hii inaweza kufunikwa. Kwa hiyo inaweza kaenda mpaka mita 2, 3, ya kitu kama hicho. Kwa hiyo tunapozungumza habari za baridi tunamaanisha kwamba baridi huwa kali na haina huruma, inachanganya hasa. Yeah. Kwa hiyo katika hali hiyo, kama naosema, kuna wakati hali ya hewa inasoma nyuzi minus 40. Hata yale maziwa ambayo watu wanavua samaki huko na meli zinapita huwa yanaganda. Kwa hiyo nyakati hizo meli zinakuwa zimepakiwa mahali fulani, na zile ambazo ni lazima zisafiri, basi huwa kunakuwa na mashine inatangulia, inahitaji kukwangua njia, kutoboa ili meli zipite. Kwa hiyo maziwa yanaganda kiasi kwamba hata matrekta pamoja na uzito wake wote tunaofahamu yanapita juu yake bila kutumbukia. Nimeshawahi kupita na magari huko muda fulani. Mara ya kwanza nilitaka kugoma kabisa, lakini wale niliokuwa nao wakasema kwamba usiogope, hii kitaalamu imethibitishwa na imedhibitiwa, kwa hiyo wewe pita tu, hamna shida. Sasa ukienda maeneo kama ya Siberia, sehemu kadhaa za kaskazini mwa Russia huko, baridi huwa inakwenda mpaka minus 50, 60. Yeah. Sasa sisi tulizoea kule Njombe tunasema kuna baridi sana. Miaka ya 1980 baridi ilikuwa inaunguza hadi migomba na vitindi, mimea ambayo ni migumu sana kuungua kwa baridi. Lakini ukijaribu kuangalia pengine hata nyuzi 10 zilikuwa hazifiki. Yeah.
Mwaka jana kumekuwepo na baridi maeneo ya Njombe, wengi tumeliwa na kuunguziwa mimea mingi. Mimi pia ni mhanga, eka ngapi 6 za maparachichi zimeungua, lakini cha kushangaza majirani hakuna. Maana yake mimi nilifanya uzembe. Kwa hiyo kwetu sisi kumbe kupigwa na baridi si kwa sababu ya mazingira au ya baridi, isipokuwa hatujajua namna ya kukabiliana na hiyo baridi. Na hii ndio maana hata huku pamoja na baridi yote hii, unajua baridi imewachangamsha watu huku, watu wamekuwa na akili za juu sana. Ukiingia kwenye nyumba zao hakuna, unaweza kukaa ndani bila hata nguo kipindi cha baridi, kwa sababu nyumba zao zimejengwa kwa mfumo ambao unakabiliana na hiyo habari ya baridi. Maana yake changamoto, kama ambavyo somo nililorekodi jana, zina tuchangamsha zaidi na kutupa akili za aina yake. Sasa pamoja na ukali wa baridi hiyo, furaha moja ni hii kwamba huwa haidumu huko kwetu huko. Kwa wenzetu waishio nchi za baridi, baridi hii ni kali na inakuwepo miezi mingi. Inaanza mwezi wa 10 mwishoni, unaambiwa mpaka mwezi wa 5 bado kuna hali ya baridi. Kwa hiyo hali sio nzuri. Kwa wengine kama nchi za Italia, wao walikuwa wanaadhimisha miungu ya kilimo, Saturnalia, na inasema kipindi hiki watumwa walikuwa mabosi, wakulima ndio walikuwa na sauti, na shule na maduka yalikuwa yanafungwa. Watu walikuwa wanaselebuka kwa takriban mwezi mzima, wanafurahia hiyo siku. Sasa kipindi hiki pia Warumi walikuwa wanaadhimisha sikukuu ya Juvenalia na Mithra, mungu wa jua asiyeshindwa. Kwa mtazamo wao na kwa siku hiyo ilikuwa ni yani kwa mtazamo wao siku hiyo ilikuwa ni tarehe 25 mwezi Disemba. Kwa Warumi siku ya kuzaliwa kwa Mithra, yani tarehe 25 mwezi wa 12, ilikuwa ndiyo takatifu kuliko siku zote za mwaka. Kama nilivyosema awali, kanisa la mwanzo halikuipa uzito siku ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini kwa sababu ya changamoto ya uwepo wa dini za kipagani ambazo ziliwavuta Wakristo pia kuabudu, maana zilikuwa sehemu ya utamaduni wao, kwamba walikuwa wanaendelea kusherekea siku maalum. Unajua kipindi cha Papa Julius wa kwanza mambo yalitendeka kwa busara. Kwa mtazamo wangu, hicho ni kipindi ambacho ningesema kanisa lilikuwa na utashi na lilijielewa. Roho wa Mungu alikuwa anafanya kazi ndani yao. Badala ya kuona desturi za miungu zikiwachanganya watu na kuwavuta na kuwaangusha kiimani, wao walikabiliana nazo kwa mfumo huu. Tarehe 25 mwezi wa 12, ambayo ndio siku muhimu kwa wengi, iliamriwa kuwa watu watasherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo aliye nuru halisi. Yaani kukatazwa walifanya, yani waliwakataza msiabudu miungu hii, lakini mtafanya nini baada ya hapo? Kwa hiyo walichokifanya ni kwamba wakaamua kuwabadilishia, badala ya kuabudu hiki, abuduni hiki, badala ya kufanya hiki, fanyeni hiki. Hivi ndivyo inavyokuwa hata kwenye makundi. Saa nyingine mtu hapendi kuona tangazo fulani au video clip fulani, ukishatuma na yeye anatuma ya kwake mengi tu pamoja, na kwa namna hiyo watu wataacha lile, wataingia kuangalia haya na haya na haya. Kwa hiyo attention ni kwamba inagawanyika. Sasa akina Julius ndivyo walivyofanya hapa, lakini walifanya hivi kwa lengo zuri kwamba wanauletea ulimwengu habari sahihi kwamba badala ya kuabudu hiyo miungu, mwabuduni yeye aliye nuru halisi, kama ambavyo Yesu mwenyewe alisema Yohana 8:12, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, mtu anifuataye mimi hatapotea kamwe, hawezi kwenda gizani. Mistari hiyo hiyo ipo sura ya kwanza inayosema habari za alikuweko yeye aliye nuru, nuru halisi, na ndani ya hiyo nuru kulikuwa uzima wa watu.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo walifanikiwa, maana watu waliacha kumwabudu Mithra na hivyo walianza kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwa siku kuu walioiita the Feast of Nativity. Katika imani kuna kitu ambacho tusipokielewa tunakuwa tunafanya mambo yasiyoeleweka. Ikiwa unamzuia mtu kufanya jambo fulani, usipomwelekeza afanye nini badala yake, unajisumbua tu. Maana binadamu hawezi kukaa bila kufanya jambo. Muda wote akili yake inamtuma kufanya kitu hiki au kile. Niliposema kanisa la kipindi cha Papa Julius lilikuwa linajitambua, ni kwamba lilijua siri hii. Liliona kwamba wakiwazuia watu wasimwabudu Mithra bila kuambia wafanye nini, badala yake watakuwa wanajisumbua tu. Walileta kitu mbadala, na sasa siku hii imeenea mahali kote duniani na hata watu wasiomwamini Yesu wanaikumbuka siku hii na wanamtaja Yesu, iwe kwa kukusudia au hapana. Tunapokuwa na mifumo inayojitambua, tunapokuwa na viongozi wanaojali maslahi ya ufalme wa Mungu, hivi ndivyo inavyofanyika. Kumekuwa na baadhi ya watu wasemao kuwa Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Inakuwaje Wakristo wao wanaichukulia siku hii kwa uzito huu? Ni kweli Yesu hakuzaliwa siku hii ya tarehe 25, lakini watu wa Mungu, kuna ubaya gani kuichukulia siku moja katika mwaka na kumshukuru Mungu kwa Yesu kukubali kuchukua mwili na kuzaliwa kama mwanadamu tena kwa ajili yetu? Hata kama ni jambo ambalo tunatakiwa kulifanya kila siku, kuwa na majira maalumu mimi naliona kama ni bonus. Ikiwa Wakristo wa kizazi hiki tunajitambua kikamilifu kama walivyojitambua wale wa kipindi cha Papa Julius wa kwanza, ninaamini tunaweza kuboresha na kufanya kitu cha pekee kwa nyakati zetu, na Mungu apate utukufu kupitia majira haya. Maana ukiangalia sehemu nyingi, kinachotawala katika sikukuu hii ni kupeana zawadi. Nitaliongelea jambo hili kipindi kinachofuata. Lakini kwa leo niishie hapa nikiwa na kuacha mkazo huu kwamba tarehe 25 sio siku ambayo Yesu alizaliwa, lakini lazima tuishikie bango hii siku, tusherekee kwa sababu inatukumbusha mambo mawili kwa wakati mmoja. Ule upagani uliokuwepo hatutakiwi kuuendeleza tena, na wakati huo huo badala ya kuendekeza upagani, basi sisi tunaye yeye aliye na nguvu na aliye na umuhimu zaidi ya kila ambacho kilitawala dini zetu za kipagani. Lakini hili linatokea hivi kama nilivyosema, pale ambapo tunakuwa na viongozi kwenye dini na mifumo yetu wanaoangalia ufalme wa Mungu unataka nini, ufalme wa Mungu unakaza nini. Yesu mwenyewe alisema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine mtapewa kama nyongeza, kama rutitu, mtapewa kwa ziada. Basi ikiwa hivi ndivyo, basi tukumbuke kuomba na kuombea wale walioko kwenye mifumo na kwenye nafasi za kufanya maamuzi, ili waonapo kitu kinazembea, basi kwa kutumia uongozi wa Roho Mtakatifu, kama bado ni Wakristo, basi wampe Roho Mtakatifu afanye mabadiliko ili mambo ya wasaidie watu kiroho. Mungu atubariki na tutaonana kesho tena. Asante.